Hivi amekuja na yuko Dar es Salaam na bado anao zaidi ya waganga 9 kushughulika na hiyo mechi ya Benjamin Mkapa,
Taarifa za ndani, naomba urudie hapa. Taarifa za ndani Godi zinasemaje?
na wanasubiri siku ya tarehe 24 watakapokuwa wanataka kufanya mazoezi ya mwisho ambapo ni kesho, waje Benjamin Mkapa na hao waganga wao waje wafanye yao, wakiamini kwamba waganga watawasaidia kushinda mechi. Hizo ndio sababu mbili kubwa za ukimya wao. Yaani wanaamini kwamba wakikaa kimya, baadhi ya viongozi wa Young Africans na wa matawi, manake sio viongozi wa Young Africans hao wa ndani, wa matawi watakuwa kimya kwenda kushughulika na mechi. Sasa tamko kwenda kwa wanayanga, kile chochote ambacho unakiamini unaweza kukifanya Yanga ishinde, wewe fanya tu.
Chochote ambacho
Unaweza kufanya Yanga ishinde, wewe fanya ambacho unaamini ukimuomba Mungu ukifanyaje utaweza ukashinda hiyo dabi, fanya, kwa sababu Simba wanafanya na wako tayari kwa ajili ya kufanya. Lakini za ndani kutoka kwa huyo mganga wao anaitwa Sheikh Hamisi Sheikh Hamisi kutoka Daruni Malamba.
Sheikh Hamisi.
Sitaki kumaliza jina lako la mwisho, lakini Sheikh Hamisi na kampani yako, taarifa zako tunazo. Karibu Dar es Salaam.
Bwana Mboyo.
Hapa Dar es Salaam mganga Mungu tu. We njoo, kama ingekuwa utaalamu wako unaweza, naamini saizi kungekuwa na SGR ya kwenda kwenu huko Malamba.
Godi, hata wana Simba wanaamini nyie mmeimaliza mechi yenu kule Zanzibar mpoenda.
Zanzibar tumeenda kucheza mechi yetu ya nyumbani. Kwenye ligi unaruhusiwa kuchagua michezo miwili kwenda kucheza away. Moja kati ya michezo miwili ya ligi kuu, mmoja wapo ni wa Dodoma Jiji, kwa sababu kiwanja chetu tunachotumia Dar es Salaam tutatumia na Simba, na Simba hawakubaliwi kwenda kwenye uwanja wowote Dar es Salaam hii zaidi ya KMC. Hawana uwanja mwingine, hawana. Yani wakienda pale Azam Complex waliondoka kwa dharau, hawawezi wakarudi. Wakitaka kwenda Zanzibar, Wazanzibari hawawataki kwa sababu hata walipoenda kwenye fainali walizomewa kwelikweli. Yani haikuwa rahisi Simba kwenda kucheza ule mchezo Zanzibar, na nimewaambia Wazanzibari hawa watu wamewadhihaki, mna kila sababu ya kuja Dar es Salaam kuja kuangalia huu mchezo. Moja, Yanga kuwaheshimisha kuwaletea mchezo wa ligi kuu kwa hiari yao. Yanga kuwaheshimisha kuwapelekea mchezo wa Champions League. Kama mnakumbuka, kuna mchezo wa Champions League tuliucheza pale visiwani Zanzibar kwa hiari, lakini wenzetu watani zetu Makolo Madunduka wao kwenda Zanzibar ilikuwa ni kwa lazima ya kafu, lakini kwa amri yao walikataa kata kata na kukataa uwanja wa Amaan Complex na kuwakataa Wazanzibari kwamba wao hawakutaka kwenda kucheza kwenye uwanja wa Zanzibar. Kwa hiyo Wazanzibari wana kila sababu ya kuja Dar es Salaam kuja kuishangilia Yanga na kuizomea Simba. Moja, kuishangilia Yanga kwa sababu Yanga Wazanzibari wanawapenda na wanawapelekea mechi, lakini kwenda kuwazomea Simba kwa sababu ya kuwakataa kwao kwenda kuipeleka mechi ya fainali pale visiwani Zanzibar. Kwa hiyo nimewaambia Wazanzibari na Wazanzibari wako tayari kuja kuishangilia Yanga kwa sababu Yanga ni ya Wazanzibari na Zanzibar ni ya Yanga.
Godi, kwa namna ambavyo hii mechi ya mwisho, lakini kwako pia ni historia kiasi gani kuona mechi ya dabi ndio mechi kama fainali ya ligi kuu soka Tanzania?
Historia ni kubwa, historia ni kubwa kwa sababu mimi hii ni mara yangu ya pili, ikiwezekana kama sio ni mara ya tatu kuona kombe liko uwanjani Yanga akipepetana na Simba, lakini niwape exclusive moja ambayo nimeipata kutoka kwa Makolo Madunduka.
Nasemaje?
Wanataka kuichafua hii dabi kwa staili moja, wanataka kuleta wachezaji 8 uwanjani kwa sababu kanuni inaruhusu kuanza mchezo na wachezaji 8 na kusema baadhi ya wachezaji wao ni majeruhi. Kwa hiyo Madunduka wanataka kutumia hiyo game plan kuumiza mchezaji mmoja uwanjani kwa sababu kuna kanuni wachezaji wakifika 7 uwanjani hawaruhusiwi kuendelea na mechi ya ligi kuu. Kwa hiyo hiyo game plan tunayo na tunaijua na tunaiomba bodi ya ligi ikiwezekana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa macho na mchezo huu, kwa sababu Wizara ya Michezo imetengewa bajeti kubwa kwa ajili ya mpira wa nchi hii. Serikali ina kila sababu ya kulinda mpira wa Tanzania. Kwa hiyo niwaombe serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wa klabu ya kihuni watakaofanya uhuni huu wachukuliwe hatua kali za kisheria kwenye nchi hii kupitia aidha mchezo huo au kupitia namna ambavyo wanasimamia mpira kwenye klabu yao, kwa sababu huwezi kuleta wachezaji 8 Mmoja aumie au ulete wachezaji 9 useme kwenye benchi una sabu, ufanye makusudi kwa sababu kuna kanuni inakufeva. Hili tumelipata na lipo, wajue kwamba linafanywa kwa makusudi, kwamba si kila Mtanzania anaweza akaligundua, lakini klabu ya Madunduka, klabu ya Makolo imepanga kuleta wachezaji wachache uwanjani wakose sabu na waseme wamepata majeruhi. Na jana nimemsikia mwenyekiti wa hiyo klabu akisema wana wachezaji wawili wamepata serious injury. Mwenyekiti, serious injury. Mna timu ya vijana, mnaweza kuchanganya kwenye timu ya wakubwa mkaleta timu na mechi ikaisha. Mpango wa kutuletea wachezaji wachache hatutaki. Tunawahitaji wachezaji wenu waletwe na wengine wakae kwenye benchi, mechi iishe, mechi ichezwe. Tuna mashindano ya AFCON, tuna chani. Hizi nilizozipata, serikali iko macho na itawashughulikia.
Goli wachezaji wa Simba, lakini kikosi cha Simba kuna namna kikupi hofu kuelekea kwenye hii mechi eh?
Hakuna hata mchezaji mmoja wa Madunduka ambaye anaweza akanipa hofu, kwa sababu ukitaja key players wa Madunduka au Simba Sports utamtaja Pinpin Camara ambaye ndio golikipa wao bora wao, sio kwenye ligi.
Ambaye ndio golikipa bora si na ligi
Kwenye ligi kuna magolikipa wengi bora ambao wamemzidi Pinpin Camara kiwango, lakini kwenye timu yao kuna Pinpin Camara ambao wanamtegemea. Kwenye timu yao wanamtegemea Elie Mpanzu, kwenye timu yao wanamtegemea Charles Ahoua,
Sasa hivi wanamuita MVP tayari.
mchezaji wao
Ametawazwa wao kama wao
Yaani tayari ni MVP na ndo atakuwa MVP wa ligi.
wa timu yao. Sasa kuna MVP wa Simba na MVP wa ligi.
Huyu atakuwa wa ligi.
Ahoua anaweza akawa MVP wa Simba, sio wa ligi kuu NBC.
Top scorer
NBC na watu wao wengine wa maana ambao wana tuzo NBC, wanagawa tuzo wa mchezaji bora wa mechi. Sio, umenielewa? Tuzo ya mchezaji bora wa mechi aliyechukua mara nyingi ana nafasi kubwa ya kuwa MVP wa ligi.
So numbers
Nakwambia tena, kama mchezaji anaweza kuwa mchezaji bora wa mechi akawa mchezaji bora wa mechi nyingi, ina maana amefanya vizuri kwenye mechi nyingi za NBC Premier League kuliko mchezaji mwingine yoyote. Huyu anastahili kuwa mchezaji bora wa ligi msimu huu.
Kwako binafsi.
Yaani hiyo haiwezi kuwa na sababu nyingine yoyote. Ilikuwaje kuwaje akawa man of the match katika mechi nyingi za ligi kuu akose tuzo ya MVP wa ligi kuu msimu huu? Lakini wachezaji wao ambao wanawategemea kwetu ni nyanya. Kwa sababu gani? Fikiria backline ya Simba ambayo imeruhusu mashambulizi mengi dhidi ya Kagera Sugar iliyoshuka daraja ya mchezo wa jana tu, ni kwamba hiyo idara ya beki ni mbovu, ndio maana goalkeeper yule akawa anaonekana mashuhuri, si ndio? Maana yake idara ya beki ni mbovu. Vipi unakutana na idara ya ushambuliaji hatari ya Young Africans ambayo ina Pacome Zouzoua, ina Clement Mzize, ina Prince Mpumelelo Dube, ina Maxi Mpia Nzengeli. Vipi ukikutana na idara ya ushambuliaji aina hiyo? Na maana utapelekewa moto mara mbili, mara tatu, mara nne zaidi ya walivyokuletea moto Kagera Sugar. Hilo ni la kwanza. Kila pili, wachezaji ambao wanawategemea ni wachezaji wa kawaida sana.